Leo ni zamu ya Yusuf Kagoma kutoka Singida Fountain Gate ambaye ametambulishwa muda mfupi uliopita, kiungo mkabaji. Kisugu, wachezaji bado wanaendelea kushushwa ndani ya Simba Sports Club na leo ni zamu ya Yusuf Kagoma.
Ya, ni jambo linafurahisha, ni jambo ambalo sisi kama wanasimba tumelipokea kwa mikono miwili na naamini kwamba usajili umekwenda vizuri kwa 100%. Leo tunachokisubiri kikubwa kuona namna wakati na muda unafika kuanza ligi ya NBC. Na imani nilikuwa namsikia mtendaji wa bodi ya ligi mwezi wa 8 tarehe 17 kidimbwendimbwe kinaanza katika viwanja mbalimbali. Kikubwa sisi kama Simba tuko vizuri, tupo sawa sawa. Kilichotakiwa kikubwa hivi sasa ni kwenda kusupport ili kuhakikisha kwamba vijana wetu wale wanakwenda kucompete na kwenda kupambana kuhakikisha kwamba wanaleta jambo jema loka katika Simba. Lakini kimsingi tumefurahi wana Simba. Kwa sababu gani tumefurahi? Usajili umefanywa kitaalamu zaidi. Na kilichofurahisha zaidi jana, nafikiri kuona msikia mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba Mohamed Dewji almaarufu Mo anasema usajili wetu umefanywa tafiti sana na wataalamu. Akataja baadhi ya nchi ambazo walioshirikiana nazo ili kuhakikisha kwamba usajili wa Simba unakwenda kukaa vizuri, unakwenda sawa sawa. Kikubwa ni muombe sana Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda mwenyekiti wetu, aendelee kumpa afya njema mwenyekiti wetu, na nimhakikishie kwa niaba ya mashabiki wa Simba, kwa niaba ya wapenzi wa Simba, tuko pamoja naye. Tutamwombea usiku, tutamwombea mchana, tutamwombea kipindi cha jua, tutamwombea kipindi cha mvua. Mwenyezi Mungu aweze kumlinda ili kuhakikisha anawapa faraja wana Simba. Na niwaambie wana Simba, hili nalisema kwa mahususi na ujumbe, wana Simba waelewe.
Kagoma.
Kuna muda kuna watu wanakuja makusudi kutumika kuja kutuvuruga.
Simba.
Kuna baadhi ya waheshimiwa walitoka hadharani na kuzungumza maneno ambayo stahili, baada wao kwa nafasi walikuwa nazo, baada ya kujenga Simba, wao ndio walikuwa wanaongoza kuja kuibomoa Simba na wao ndio walikuwa wanaongoza kuja kumshutumu mwekezaji wetu. Leo tunawauliza wako wapi? Wako wapi? Waandishi, nendeni mkawahoji. Ndio kipindi ambacho wanahitajika waje mbele, waje kuitengeneza Simba. Leo nani ametoa hata milioni 1, milioni 2 kusema mimi nasaidia katika usajili wa Simba? Nani? Hawa wanapokuja tusiwakubali, tusiwasikilize maneno yao. Hawaji kwa nia njema, wanakuja kwa nia ovu.
Wakina nani hao Kisugu?
Wako waheshimiwa, nyinyi waandishi ndio mnakuwa vipaumbele kwenda kuwahoji. Leo nendeni mkaulize wako wapi. Mo anapambana peke yake, wao wapo? Wapo. Kuna muda tunatengeneza heshima kwa waheshimiwa hawa. Kwa kuna muda tunawaheshimu kwa vyeo vyao hawa. Na hatupaswi kutoa maneno makali kwa sababu dhamana waliopewa na Watanzania tunajua tunawaheshimu. Lakini ufike mahala kuna muda pia na wao watuheshimu sisi kama Watanzania, watuheshimu sisi kama wana Simba Sports. Wanatukosea. Walitoka hadharani hawa.
Msimu uliomalizika.
Wengine wakafika mahala wakasema Mo ni mbabaishaji, mwekezaji haeleweki. Leo mwekezaji anakwenda kufanya kazi, wana Simba wanafurahi, wao wamejificha, si ndio? Wamekufa hao hapo. Nendeni mkawatafute. Nanyi waandishi wa habari mnachangia.
Lakini Kisugu wanavyoongea si wanataka kuona Simba inarekebishika zaidi, Simba inakuwa bora zaidi.
Mwenye mapenzi ya kweli anaongea muda wote, anaongea muda wa shida, anaongea muda wa raha. Na wa shida ndio muda zaidi mzuri wa kwenda kusapoti, ya kwenda kutengeneza, kwenda kujenga. Hivi leo wana Simba wangesikia maneno ya baadhi ya waheshimiwa wale, Mo yupo? Nani angefanya usajili? Nani angemuona Yusuf Kagoma leo anakuja Simba? Nani angeona Charles Mukwala anakuja Simba? Nani angeona Joshua Mutale anakuja Simba? Nani angemuona Deborah Fernandez anakuja Simba? Hawaji kwa maneno brother, wanakuja kwa pesa. Wanakuja. Niwaombe sana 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 waheshimiwa hawa. Hatuna sababu ya kuwavunjia heshima, tunawaheshimu kwa nafasi zao.
Unataka kusema kwamba kwa wasajili ambao wanafanyika sasa hivi wamekaa kimya, wanasubiri matokeo.
Wao umesikia wanazungumza.
Sasa mambo mazuri yanafanyika, watazungumza.
Kwa hiyo wao wanakuja kipindi cha matatizo, moto ukiwaka na wao wanamwagia mafuta uwake zaidi, si ndio? Wanakuja kutuona wana Simba hatuna mtazamo wote. Eti wanakuja kutuambia bora. Ala. Natukosea. Nyinyi kama wakweli mna mapenzi ya Simba na machungu ya Simba, ndio kipindi hiki tokeni hadharani. Kama kweli mlikuwa mnazungumza kwa kutaka kujenga kwenye jema, njoeni basi kwenye kujenga na kwenye kusifia wakati Ili tuwajue kwamba nyinyi hamna upande. Vipi nyinyi mnasubiri kipindi cha shida tu? Vipi nyinyi mnakaa kwenye kipindi cha matatizo ndio mnatoka hadharani? Chweni mseme. Kama mnamponda kipindi cha matatizo, njooni kumsaidia kwenye kipindi cha raha.
Tajiri Mohamed
Na nimwambie Mohamed, sio mkiwa. Wana Simba, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba wako pamoja na wewe.
wako pamoja na yeye, mko pamoja na yeye.
Wanatukosea sana waheshimiwa hawa. Mimi nitasema moja, ni mwanachama wa Simba, lakini pili, sina hofu kwa sababu sisi tunapozaliwa hususan wenye imani ya Kiislamu, neno moja lazima tuambiwe, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wanatukosea. Kama wanatumwa waseme wanatumika. Wako wapi?
Mambo mazuri yanaonekana ndani ya Simba, wako wapi?
Nani katokeza kuja kuonyesha kidole akasema bwana Mohamed Dewji mwekezaji wa klabu ya Simba, hongera sana katika ile nilofanyia. Wapo. Tumewasoma na tunawajua. Na kumbe dhamira zao tumeshazielewa kwamba siku zote wanapokaa katika vyombo vya habari hawana dhamira nzuri na Simba Sports, wanatumika kuja kuchafua Simba Sports na kuiharibu Simba Sports.
Na kuiharibu Simba Sports. Turudi hapo kwa Kagoma, maana umeshazungumzia kwa wale ambao walikuwa wanazungumza mengi kuhusiana na Simba ya msimu unaomalizika. Hapa kwa Kagoma, unadhani ni mchezaji sahihi ndani ya Simba, umri miaka 28, kutoka Singida Fountain Gate kujiunga na Simba?
Ni maamuzi sahihi kumleta katika Simba katika kipindi cha sasa. Tunahitaji vijana ambao wana karibu ya kupambana muda wote. Historia ya Yusuf Kagoma, hakuna Mtanzania wa football aliyokosa kuijua Yusuf Kagoma. Sio sisi tu, hata kuna baadhi ya timu ndani ya nchi zilimtamani, lakini walishindwa kwa sababu ya makando makando yao.
Makando yapi na timu zipi?
Wanadaiwa. Iko klabu inadaiwa imeshindwa kumpata kwa sababu wanadeni ya fullback ya kushoto hawajalipwa Singida Fountain Gate. Huo ndio ukweli. Walikuwa wanalazimishwa wapewe release letter. Wamiliki wa Singida wanamwambia hatuwezi kutoa release, wekeni mpunga mezani. Amekwenda Mohamed Dewji na watu wake, dakika 20 tu. Mwanaume kavuta dola, kapiga mpa, biashara imeisha. Kagoma huyo leo anapanda mwewe.
Kwa hiyo Kagoma kaigomea Yanga.
Kagoma kagomea, unasema wewe lakini. Kaka, inaleta raha sana.
Lakini huyu ndio mchezaji ambaye katika wachezaji ambao wamesajiliwa katika kipindi hiki cha usajili dirisha kubwa, ndio inaonekana pekee yake ndio ana umri mkubwa.
Ya, ndio umri kweli umekwenda miaka 28, umri mkubwa. Lakini pia ni umri ambao bado anahitajika kutumikia kwenye mpira. Ndio maana nikasema unapokwenda kumzungumzia Yusuf Kagoma, unakwenda kumzungumzia mido tegemezi wa timu ya taifa ya Tanzania.
Hivi hii ndio ile mashine mzao ambao mlikuwa mnasema eh? Ndio hii Kagoma.
Ndogo hiyo inatumikia Tanzania, wa Tanzania zima milioni 60. Kwenye mido anasimamaga yeye pale. Kweli sio kweli?
Ndio.
Kwenye mido yeye chini pale anunguruma. Yusuf Kagoma mwamba. Na ukimwita Yusuf Kagoma, malizia fundi wa mpira.
Kagoma fundi wa mpira. Kachekecha. Ona wapi ya? Kaika pembeni kijana.
Kaka, kuna mtu anakosa kupanda ndege wewe? Leo Yusuf Kagoma anaandika kwenye historia yake, anakwenda kuchezea klabu ya 6 kwa ubora kwenye bara la Afrika, kwenye vilabu 810 kwenye nchi 54, klabu ya 6 kwa ubora barani Afrika. Kagoma anakwenda kuvaa jezi ndani ya Simba Sports. Na tunamwambia Kagoma, huu ujumbe kwa Kagoma, mimi mdogo wangu nafahamiana naye vizuri, amekuja Simba. Wana Simba wanahitaji mataji. Walichokiamini wana Simba kwa Yusuf Kagoma ni mmoja wa watu atakayekuja kuchangia kuiona Simba inakwenda kuchukua taji ya ligi ya NBC. Tunahitaji kuona namna ambavyo anatoa jasho na damu ndani ya Simba.
Ndani ya Simba.
Simba ni klabu kubwa. Unapopewa dhamana na kuaminika ndani ya Simba, nenda kaonyesha ulichokuwa nacho. Sisi tunaamini wana Simba, Kagoma ana kitu, na ndio maana tumeona sasa umefikia wakati Kagoma kitu alichokuwa nacho ameshawapa Singida. Sasa kuna wakati mwafaka ya kuja kutupa Simba Sports.
Kisugu, ukiangalia usajili Usajili wa Simba kwa ujumla.